Naam, karibu tuzungumze na Ayoub Hinjo. Huyu ni mtangazaji lakini pia ni mdau masuala ya kisoka. Karibu tumsikilize hapa. Kubwa zaidi ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunaizungumzia kwa sasa kwa engo nyingine. Tayari tumeshafahamu nafasi za watu wote katika makundi yao. Young Africa wao tayari wametoa sare ya goli 1-1 kule nchini Ghana katika dimba la baba yao dhidi ya Medeama. Namna gani ambavyo walikuwa, namna gani ambavyo walionyesha upinzani wao kwa Medeama tunawaangazia hapa. Lakini namna ambavyo wanatafsiri ya kusonga mbele zaidi na kufikia ile malengo ambayo wanayatamani. Karibu tumsikize Ayoub Hinjo na yapi ambayo atatueleza hapa hii leo. Ayubu, salama ndugu yangu.
Salama kabisa.
Mzima upo?
Alhamdulillah, shukuru Mungu.
Naona umepoa.
Nimetulia.
Sawa bwana Ayubu, nataka tugusie mchezo wa Young Africa dhidi ya Medeama. Tumeona namna gani ambavyo wameonyeshana upinzani, ulivyoutazama kwa jicho lako, uliutazamaje?
Of course, nafikiri mechi ilikuwa na tension kubwa, hasa kwa Yanga, timu ambayo ilikuwa na point moja kwenye kundi, kuona kwa namna gani wanaweza kutafuta matokeo mazuri ambayo yatawaweka kwenye nafasi nzuri ya wao kwenda kwenye hatua ya robo finali, ikiwa ni mchezo wa tatu wa kundi. Na hata ukitazama ni kwa namna gani ambavyo kocha alipanga timu yake, walikuwa wanaona kuna kama kauoga fulani hivi ambacho alikuwa nacho, kujaribu kuweka wachezaji wengi nyuma pale ambapo wasipokuwa na mpira, ikitokea Medeama wanakwenda kushambulia warejee kwa haraka sana.
Hofu.
Walikuwa wanatengeneza mstari wa wachezaji watano ambao walikuwa wanacheza kwenye eneo lao, lakini pia ulikuwa unaweza kuona kwenye kiungo kuwa na wachezaji ambao wanaweza kurejea kwa uharaka kwenye eneo ili kuziba nafasi. Pacome Zouzoua sambamba na Maxi Mpia Nzengeli walikuwa wanampa company Khalid Aucho katikati ya kiwanja. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo kocha aliingia akiwa na tahadhari kubwa, kiamini kwamba timu yake inatakiwa kuwa na asilimia kubwa za kutengeneza nafasi. Washambuliaji wawili, Clement Mzize sambamba na Kennedy Musonda, lakini kuwa na uhakika pia wa kuzuia pale ambapo mnashambuliwa. Lakini sivyo bahati, waliruhusu penalty ambayo mpira ulipigwa nyuma ya safu ya ulinzi, Job kwenda kwenye kuzuia akacheza foul, lakini pia wao walisawazisha kwa bao zuri sana. Pacome aliweka pressure kwenye mpira akauchukua, akadribble, akaenda akashoot, wakapata bao. Nafikiri kuanzia hapo mechi ilikuwa ni vipindi, kulikuwa na kipindi cha Yanga, kipindi cha Medeama, kipindi cha Yanga, kipindi cha Medeama, kwa kila timu kushindwa kutumia chances ambazo walizitengeneza vizuri na mechi kumalizika kwa sare.
Pokezana. Amekuwa akileta tofauti kubwa sana. Huyu ni Pacome Zouzoua, michezo miwili ya hivi usoni tunaozungumzia ule dhidi ya Al Ahly katika dimba lao la nyumbani, lakini kule dhidi ya Medeama kule Ghana. Umemwonaje Pacome Zouzoua na namna ambavyo anabadilika siku hadi siku? Analeta tafsiri gani zaidi kwa upande wa Young Africa?
Ni versatile. Tumeweza kumuona kwenye baadhi ya michezo akicheza chini kama double pivot, akicheza yeye na Aucho, lakini pia kuna mechi anacheza kama central midfielder, kiungo wa kati, na kuna baadhi ya mechi anacheza kama namba 10. Mwanzoni mwanzoni alikuwa anacheza pembeni na kuingia ndani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anakupa kila kitu kutoka kwenye eneo la kiungo cha kushambulia. Anabadilika kutokana na vile ambavyo mchezo unaenda. Na ni mchezaji ambaye ana quality kubwa sana na amefanikiwa kuonyesha ndani ya kikosi cha Yanga. Yep.
Mchango wa Mwalimu Gamondi katika michezo yake miwili tofauti, tumeona ametumia mifumo tofauti tofauti. Ni namna gani ambavyo tunamuona ana focus zaidi ya kufikia malengo yale ambayo na Yanga wanayahitaji, haswa ya kugusa nafasi nzuri zaidi na ya mbali katika michuano hii ya Ligi ya Mabingwa?
Lengo la klabu lilikuwa ni kuingia makundi, tayari wamekwisha ingia. Kinachofuata hapo ni kuona kwa namna gani wanaweza kufanya vizuri kwenye hatua kama hii. Unakutana na timu ambazo tayari zimekwisha cheza michuano kwa kipindi kirefu na ni timu ambazo zina uzoefu mkubwa sana. Ukitazama Yanga ni kama hesabu zao hazijawa vizuri, lakini bado ukitazama kundi lao, picha inayokujia ni kwamba kila timu ina nafasi mpaka hivi sasa.
Yes.
Kwa hiyo unaona kabisa inawezekana wakatoka kwenye nafasi ambayo wapo wakaenda kwenye nafasi za juu zaidi na kwenda kwenye robo finali. Lakini pia unaweza ukaona ni kwa namna gani ambavyo wanapaswa kuwa na tahadhari kubwa pale ambapo watashindwa kufikia malengo yao. Kwa hiyo kwa upande wangu naona kabisa ni kundi ambalo bado liko wazi.
Kwa Yanga, kwa Ahly, kwa Medeama, kwa CR Belouizdad, ni kundi ambalo kila timu chance ipo. Tofauti ya points ni 3 tu kutoka kwa wa kwanza mpaka wa mwisho. Maanake ni mchezo mmoja. Kama mchezo mmoja unafanya vizuri, mwingine hafanyi vizuri, unaweza kufika pale ambapo yupo. Kwa so far bado liko open, lakini kwa lengo la club, lengo lao wamekwisha lifikia. Issue ni kwa namna gani ambavyo wanaweza kufanya vizuri zaidi kwa kutoka pale ambapo lengo wamefikia.
Kundi ambalo lipo wazi inatafsirika ni kundi ambalo lenye mapengo madogo madogo tu, timu kuanza kupeana ugumu zaidi katika kufuzu hatua ya robo fainali. Kwa unavyomtazama Yanga, kasi yake na namna ambavyo anahimili wapinzani wake ambao wamekutana naye katika kundi lake, kundi D, unamuona akifuzu hatua ya robo fainali na kwa namna gani zaidi ambavyo unamwangazia katika hatua ya kufuzu?
Inawezekana ana mechi tatu. Ana mechi na Medeama nyumbani, ana mechi na Belouizdad nyumbani, ana mechi na Ahly Misri. Inawezekana kwa sababu ni pointi 9 hizi ambazo ziko mbele yake. Kama michezo mitatu yote anashinda, means ni kwamba atakuwa kapunguza kasi timu zote tatu. Maana yake atakuwa anashindana nazo kwa sababu na timu tatu ambazo anacheza nazo, utegemee labda kama leo Ahly amedondosha point akiwa nyumbani, toa sare, maana yake ni kwamba kila timu haiko safe kwenye kundi.
Yes.
Medeama kadondosha points nyumbani dhidi ya Yanga. Maana yake tumezoea kuona kwamba mechi za nyumbani ni lazima upate pointi 3, lakini kwenye hii michezo ya leo haijawa lazima. Kwa hiyo unaona kabisa ni nafasi kwa kila timu, na nafasi ya Yanga ipo kwa sababu bado ana faida ya michezo miwili nyumbani. Kwa namna gani ambavyo anajipanga kuicheza hii michezo miwili nyumbani na kisha kwenda kukamilisha ratiba yake Ahly kule Misri. Group bado liko open kwa upande wangu. Chance bado ipo kwa 50%.
Kwa kuiangazia michezo mitatu ambayo imekwisha kamilika kwa kila timu ambayo imeweza kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, tunaona utofauti na ugumu zaidi ambao umeongezeka. Kundi B ambalo yupo Simba Sports, tunaona kumekuwa na mminyano mkubwa zaidi. Unaliangaziaje na unamwangaziaje Simba Sports katika kundi lake?
Still na yeye anaweza akasonga kwenda kwenye hatua za mbele zaidi. Ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa pengine kwa nchi yetu Tanzania kwenye hii michuano, Simba ikiwa ni takribani msimu wa 4 wa 5 wanashiriki hatua ya makundi ligi ya mabingwa. Kwa hiyo ile experience ya namna gani ambavyo wanaweza kuzisaka points, kucheza hizi mechi wanayo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nafikiri wapo kwenye mchezo ambao una trick kwa kiasi kikubwa sana kwa upande wangu. Wydad hajavuna point yoyote tangu kuanza kwa msimu huu. Amefungwa mchezo wa kwanza, kafungwa mchezo wa pili. Mchezo wa tatu ni dhidi ya Simba, Simba ambaye ana points 2 pekee. Wakati ambao Simba anaamini anahitaji points, anakwenda kucheza na timu ambayo inatafuta points za kuanzia kufufua matumaini yao. Kwa hiyo unaona kabisa ni tricky game kwa timu zote mbili, na Wydad wanaweza kuwa wapo kwenye tension kubwa zaidi kuliko Simba. Wakaingia mchezo wakiwa na tension kubwa ndani ya dakika 15 kwa labda waweze kupata bao la kuwashusha pressure. Kama Simba wataweza kutumia vyema wakati huu wa kuhimili pressure ya Wydad walau kwa dakika 20-30 na wao kuweza kutumia nafasi zao vyema, mechi inaweza kuwa upande wao. Lakini wakiweza kuruhusu pressure ya Wydad mapema kwenda kwenye lango lao na kuwachukua, wanaweza kuwa kwenye hatari kubwa sana ya kufungwa mabao mengi na kufanya makosa ambayo wapinzani wakayatumia kama faida.
Ayubu, tuligusie hili sasa hivi. Kuna michezo miwili ambayo tumeshaiona ama tunayatarajia kuiona ya Mwalimu Benchikha toka kutua katika klabu yake mpya Simba Sports. Umemwangaziaje? Ana mchezo mkononi dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini pia anaenda kukamilisha mchezo wake dhidi ya Wydad Casablanca. Unamwangaziaje na una matumaini naye yapi kwa katika klabu chake hiko?
Kitazama mchezo uliopita dhidi ya Jwaneng, kulikuwa na mabadiliko kiasi kwenye kikosi, hasa kwenye upande wa kiuchezaji. Walau kila shabiki wa Simba alikuwa anasema kaiona timu yake ikijaribu kupossess, labda kutokana na Jwaneng walikuwa wanacheza sana kwenye eneo lao na kutumia counter attack. Lakini ulikuwa unaona ni timu ambayo kila mchezaji alikuwa anataka kufanya kitu Kumuonesha kocha wake kwamba anaweza akafanya kitu. Upande wangu naona bado ana kazi kubwa sana kuhakikisha timu yake inakuwa na balance nzuri, hasa pale wasipokuwa na mpira. Ni kwa namna gani ambavyo wanaziba njia, na ndio sifa kubwa ukitazama timu ambazo akafundisha, sifa kubwa ya Benchikha ni kuwa na timu ambayo ina uimara mkubwa wa kuzuia. Kwa upande wa Simba nafikiri bado ana mtihani mkubwa kuhakikisha kwamba timu yake inaweza kumaintain mashambulizi ya timu pinzani na kwa namna gani ambavyo wao wanakwenda kushambulia.
Pasipo na shaka kesho Ayubu, game unaitangaza. Game ya Simba dhidi ya Wydad.
Yeah, natangaza mechi ya Simba na Wydad ambayo itachezwa Marrakesh. Haujakosea.
Ndio.
Yeah.
Umejiandaje? Una matumaini gani? Unahisi itakuwa mchezo wa aina gani haswa kwa wewe ukiwa kama commentator mkuu?
Always nimejiandaa vizuri. Niko vizuri kabisa. Niko poa. Ni kumwomba tu Mungu niamke salama kwa ajili ya hiyo mechi na kuzifanya kazi zingine, lakini maandalizi yangu mimi yako vizuri, yamekamilika kwa 800%.
Sawa, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Na huyo ni Ayoub Hinjo, mtangazaji lakini pia ni mdau wa masuala ya kisoka. Tumezungumza naye hapa, lakini kubwa zaidi yeye ndiye atakayeenda kuwa mtangazaji mkuu wa mchezo wa Wydad dhidi ya Simba Sports katika dimba la Marrakesh kule majira saa 4 kamili za usiku kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania. Namna gani ambavyo amejiandaa, namna gani ambavyo tunautazamia mchezo huu, tumeyatoa maoni yetu hapo. Dondosha comment yako hapo chini nasi tuweze kupitia mtazamo wako ni upi mchezo huu wa Simba dhidi ya Wydad Casablanca. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Ulikuwa nami Kaina TZ, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nyuma ya kamera picha safi kabisa na kusogezea Welvin Trend. Utampata hivyo.